Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda wameiomba serikali iwaongezee taa za barabarani kama jitihada za kuongeza ulinzi wao binafsi na vyombo vyao na kupunguza ajali za barabarani. Wakizungumza na Kurasa leo Septemba 7 mwaka 2025, bodaboda hao wanaofanya kazi eneo la Sinza jijini Dar es Salaam wamesema uwekaji huo wa taa utapunguza si tu ajali bali pia hata kwa watembea kwa miguu.
Kuna mitaa mingine unakuta haina mataa barabarani, anakuingiza tu. Sasa unavyoingia kule huwezi jua yeye anafikiria nini moyoni mwake. Na unapofika pale labda kuna kitu anataka kufanyia, yani unavopaki tu tayari unashangaa kashakuzimisha au kashafanya. Lakini kama kuna taa ni ngumu sana hata yeye kufanya maamuzi haraka haraka kukudhuru wewe, kwa sababu zile taa zinamulika.
Changamoto zipo kwa sababu tunapakia abiria tofauti tofauti. Kuna abiria wengine hatuwajui, anaweza kukwambia tu nipeleke Makumbusho, mtaa Makumla, kule mtaa hauna taa. Kwa hiyo tahadhari lazima ziwepo na tunaomba tuongezee taa.
Da, kiukweli kwenye swala la ulinzi na usalama usiku kwa sisi bodaboda, da, ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu sometime moja mtu anatoka usiku unamfuata mtu abiria, hayupo kwenye stari zake karewa, akupeleka Mtamba au hauna taa, na abiria unaweza kumwambia bwana tuishie hapa, anaanza kukufokea vipi vipi. Kwa hiyo da, kiukweli mazingira ya usiku kwa sisi bodaboda si ni magumu sana.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Songwe TPFnet umefanya dua maalum ya kuwaombea na kuwarehemu askari wa kike waliotangulia mbele ya haki. Dua hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa mtandao huo ambaye ni afisa mnadhimu wa polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi wa polisi ACP Akama Shaban, ambaye aliungana na wananchi wengine kuwaombea askari hao waliofariki ambao ni Staff Agent Asha Koplo Leokadia na WP Happy, huku akieleza mchango mkubwa wa marehemu hao katika utumishi wao wa jeshi la polisi.
Leo hapa tupo, lengo na madhumuni kusoma dua na askari wenzetu TPFnet wenzetu ambao ni watatu kwa mwaka huu ambao wametangulia mbele ya haki. Na huu ni utaratibu wetu TPFnet mkoa wa Songwe, kila mwaka tumeweka utaratibu huu.
Lengo la mkusanyiko huu tuliokusanyika hapa ni kwa ajili ya kuwarehemu ndugu zetu wote kwa pamoja, Waislamu, Wakristo. Kwa maana hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tudumu kufanya haya pale ambapo tunaposikia mwenzetu ameondoka kurejea kwa Allah, tunakuwa pamoja hapa kwa ajili ya kuwaombea dua.
Kwa kweli tumefarijika sana na jambo hili lililofanywa na polisi hawa wa mkoa huu wa Songwe kutukutanisha sisi wananchi. Tumefarijika sana kwa kweli. Tunawaomba watu wa jeshi la polisi muendelee na utaratibu huu kwa sababu tumeupenda, umetufurahisha na unazidi kutupa amani katika nchi yetu.
Tumalize Kurasa kwa hili. Wauzaji wa chakula kwa maana ya mamalishe wamekanusha uvumi unaosambaa kuhusu wao kuweka amira katika vyakula wanavyoviandaa kwa ajili ya kuuza. Wakizungumza na Kurasa, mamalishe hao wamesema sababu ya wao kukanusha uvumi huo ni kutokana na baadhi ya wateja wao kuwalalamikia juu ya upikaji wa chakula hicho.
Hivyo vitu wanavyosema wateja sio vya ukweli. Chakula hakiwekwi hamira, ule ni upikaji tu. Chakula ni kizuri, wali hauwekwi hamira wala ugali hauwekwi hamira. Hayo mambo tu ya wateja wanaongea si ya ukweli. Kama kina mama wapo wanaweka hamira kwenye chakula, hicho sio kitu kizuri, utapata usumbufu wa matumbo kwa wateja. Naomba tu tabia hiyo waiache.
Kwa sababu ukiweka hamira chakula kweli mtu anasumbuliwa na tumbo, anaharisha, wengine wanakuwa na gesi tumboni. Lakini sisi tunapika vizuri, tunajiamini, na mama wengine tunawapa hamasa kwamba wapike vizuri, wateja watakuja. Kujiamini kwenye mapishi, sio kuweka hamira.
Huo usema wanaosema kwamba mama lishe tunaweka chakula hamira si kweli. Yaani si kweli kabisa. Sisi tunajali afya za binadamu na sisi wenyewe pia tunakula iko chakula. Kwa hiyo hatuwezi tukaweka hamira alafu na sisi wenyewe tukawa tunakula, haiwezekani kabisa. Iko kitu tunakikataa.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni Franki Kashonde. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa hapa EATV.